Bwana, mambo vipi? Karibuni tena katika tatu muhimu za uwanjani ndani ya Sajuki Online TV. Kabla tujaendelea mbele, tukumbushane picks za tatu muhimu za uwanjani za siku ya jana. Jana tulichagua mechi tatu. Tulichagua mechi ya kwanza ilikuwa ni mechi kati ya Chelsea dhidi ya Sporting Lisbon. Hadi dakika 90 ya mchezo Chelsea walipata goli 2, hawa Sporting Lisbon walikuwa na goli 3. Na mechi ya pili tulichagua kati ya Benfica dhidi ya Boavista, na hadi dakika 90 inamalizika hawa Boavista walikubali kipigo cha goli 3-1. Na mechi ya tatu tulichagua kati ya Torino dhidi ya Cremonese, na Cremonese hawa walitoa sare dhidi ya Torino ya goli 2-2. Kwa hiyo jana kwa mara ya kwanza hawa Torino wanapata sare dhidi ya Cremonese, na hivyo katika zile pick zetu za mechi tatu, mechi mbili zilienda sawa na hii mechi moja ndio ilitoka sare. Na tukiendelea kwa siku ya leo, tutaangazia mechi mbili za UEFA Champions League raundi ya 16 bora. Hii ni raundi ya mtoano, na mechi nyingine moja itakuwa ni VPL, yani VPL ligi ya Tanzania. Hii ni NBC Premier League, ligi ya Tanzania. Ni mechi kati ya Azam dhidi ya Simba. Hii mechi itapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 1. Tukianza na mechi ya kwanza ni mechi ya UEFA Champions League raundi ya 16 bora. Mechi ya kwanza itakuwa ni kati ya Eintracht Frankfurt ya nchini Ujerumani dhidi ya FC Napoli ya nchini Italia. Mechi hii itapigwa majira ya saa 5 kamili usiku. Mechi hii itapigwa katika uwanja wa Deutsche Bank Park nchini Ujerumani na muda itakuwa ni saa 5 usiku. Ukiangalia katika nafasi ya Frankfurt katika msimamo wa ligi kuu ya pale Ujerumani Bundesliga, wako nafasi ya 6 wakiwa na pointi 39. Katika mechi walizocheza za Bundesliga wamecheza mechi 21, wameshinda mechi 12, wamedraw mechi 7 na kupoteza michezo miwili. Na katika msimamo kama nilivyosema wako nafasi ya 6. Ukiangalia katika mechi yao ya mwisho waliocheza pale Bundesliga walishinda goli 2-0 dhidi ya Werder Bremen ya pale pale nchini Ujerumani. Na katika mechi zao 5 za mwisho walizocheza, wamecheza mechi 4, wameshinda mechi 1 na hawajatoa sare hata mechi moja. Na tukija kuangalia upande wa Napoli, Napoli hawa wanatokea pale Italia. Italia inajulikana kwa soka gumu hapa duniani na hata timu yao taifa ikienda World Cup inasumbua sana. Kwa wao katika ile ligi yao, Ligi 1 ya nchini Italia, wako nafasi ya kwanza wakiwa na pointi zao 62 kibindoni. Mechi walizocheza mpaka sasa katika Ligi 1 wamecheza mechi 23, wamepoteza mechi moja, wametoa sare mechi 2 na wameshinda mechi 20. Magoli yao, goal difference mpaka sasa wana magoli 41. Na mechi yao ya mwisho kucheza ilikuwa ni mechi ya ligi 1 pale Italia, na waliweza kushinda kwa magoli 2 dhidi ya Sassuolo. Walishinda magoli 2-0. Na mechi 5 za mwisho wao wameshinda mechi zote, hawajapoteza hata mechi moja na hawajatoa sare hata mechi moja. Kwa hiyo piki yetu ya leo sisi katika mechi hii ya Eintracht Frankfurt dhidi ya Napoli, tunampa Napoli leo anaweza kuondoka na ushindi. Mechi ya pili kwa siku ya leo tutachukua mechi kati ya Liverpool dhidi ya Real Madrid kutoka pale nchini Hispania. Mechi hii itapigwa katika uwanja wa Anfield pale nchini Uingereza, na mechi hii itapigwa majira ya saa 5 usiku kama mechi ya awali. Tukiangalia katika msimamo wa ligi kuu nchini Uingereza, hawa Liverpool wako nafasi ya 8 wakiwa na pointi zao 35, na katika magoli waliofunga jumla wana magoli goal difference, yani wana magoli 10. Wamecheza mechi 23 mpaka sasa, na katika mechi hizo wameshinda mechi 10, Wametoa sare mechi 5 na wamepoteza mechi 7 za ligi kuu ya nchini Uingereza. Na mechi yao ya mwisho kucheza katika ligi kuu ya nchini Uingereza walicheza dhidi ya Newcastle United, ambao hawa Newcastle wako moto kwa sasa kwa sababu wako chini ya mwekezaji yule Mwarabu. Kwa hiyo lakini Liverpool walipata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Newcastle United. Ukiangalia katika mechi 5 za mwisho za hawa Liverpool, wameshinda mechi 2, wametoa sare mechi 1 na wamepoteza mechi 2. Na katika UEFA Champions League head to head kati ya hizi timu mbili wamekutana jumla ya mechi 8 kucheza. Na mechi 8 hizo Liverpool aliweza kushinda mechi 2 tu kati ya mechi 8, ametoa sare mechi 1 na amepoteza mechi 5 walizokutana dhidi ya Real Madrid. Ukija kuangalia hawa Real Madrid ya nchini Hispania wako nafasi ya pili katika ligi ile ya Hispania wanaita La Liga. Wao wamecheza mechi 22 wakiwa wameshinda mechi 16, wametoa sare mechi 3 na wamepoteza mechi 3. Magoli ya kufunga na kufungwa kwa jumla ukitoa unapata magoli 29. Na katika michezo mitano ya mwisho kucheza hawa Real Madrid wameshinda mechi 4, hawajatoa sare na wamepoteza mechi 1. Ukiangalia katika hawa formation ya Real Madrid tangu wamekutana na hawa Liverpool katika mechi 5 za mwisho, Real Madrid ameshinda mechi 5 mfululizo, ametoa sare mechi 1 na hajawahi kupoteza dhidi ya Liverpool hawa wa nchini Uingereza. Sasa tukija kuangalia katika piki yetu tunachagua Real Madrid kwa sababu katika mechi 5 za mwisho ukiangalia Real Madrid ameshinda mechi 5 mfululizo. Na mechi ninavyokumbuka vizuri, mechi ya mwisho ilikuwa ni mechi ya finali ya UEFA Champions League ambako hawa Liverpool walifungwa na Real Madrid magoli 3-1. Na leo piki yetu tunachagua Real Madrid katika mechi hii ya Liverpool dhidi ya Real Madrid. Na tukimalizia mechi yetu ya mwisho ni mechi kati ya Simba dhidi ya Azam kutoka pale Chamazi. Hawa Simba wako nafasi ya pili ya msimamo, na kama unakumbuka vizuri mechi yao ya mwisho walicheza siku ya Jumamosi dhidi ya Raja Casablanca na wakapokea kipigo cha magoli 3-0. Kwa hiyo leo Azam FC watakuwa na shughuli kubwa sana kuwakabili hawa Simba kutoka pale jijini Dar es Salaam. Na mechi itapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 kamili usiku. Na Simba hawa wako nafasi ya pili wakiwa na pointi zao 53, nyuma ya vinara Yanga wakiwa na pointi zao 59. Hawa Simba mechi 5 za mwisho wameshinda mechi 3, wamepoteza mechi 2, hawajatoa sare mechi hata moja. Na ukiangalia head to head kati ya Simba na Azam katika michezo 6 hivi karibuni, hawa Simba wameshinda mechi 2, wamepoteza mechi 1 na wametoa sare mechi 1. Na ukiangalia katika msimamo huu wa ligi kuu ya nchini Tanzania, hawa Simba wamecheza mechi 22 mpaka sasa, wameshinda mechi 16, wametoa sare mechi 5 na wamepoteza mechi 1 katika mechi zote 22. Tukija kuangalia upande wa Azam FC mpaka sasa, Azam FC wamecheza mechi 22 nao wameshinda mechi 13, wametoa sare mechi 4 na wamepoteza mechi 5. Na kati ya head to head kati ya Simba na Azam, kwa upande wa Azam nao wameshinda mechi 2, wametoa sare mechi 3 na wamepoteza mechi 2 dhidi ya Simba. Ina maana hawa Azam hawana uwezo mkubwa sana wa kuwafunga Simba wanapokutana nao. Kwa kati ya Simba na Azam siku ya leo, piki yetu tunampa Simba mnyama, anaenda kuondoka na ushindi katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo tunasema asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, endelea kusubscribe, kulike na kucomment Sajuki Online TV. Tukutane tena kwa siku ya kesho kwa ajili ya matokeo na kwa ajili ya pick tena tatu muhimu Za uwanjani kwa siku ya kesho. Asante sana na kila la heri.